Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Sasa Kiba, utakuja kushare views zako pia za mwisho. Right about now unamaliza ngoma gani ya mwisho, then tuje ku close hapa biashara, yeah?
Ile nyimbo ya Billnass inaitwa Sina Jambo. Nyimbo Billnass na talent. Billnass amekuja amechukua mziki wake. Unajua kuna wasanii ambao sasa hivi wakiimba unajua kabisa huyu ni msanii fulani. Hiyo ni nzuri sana. Msanii akianza tukajua kabisa hii identity yake hii. Huyu atakuwa msanii fulani, huyu atakuwa msanii fulani. Kwa hiyo tayari ana mziki wake. Hicho ni kitu ambacho nimefurahi kutoka kwa Billnass.
Oh yeah.
Na talent aliyokuwa nayo, anaimba mziki wa kipekee yake so far.
Okay, so Billnass na Jambo. Then tutakuja ku sign out na Alikiba, not go nowhere. I mean the baddest boy Omari Tambwe aka Lilomi, you already know, eh?
Kuna nyimbo ambayo tayari tulikuwa tumeplan kuitoa mimi na Man Water, tofauti na hii.
Oh, tofauti na hii sasa. Okay.
Yeah. Nilivyokuja kumwambia Water kia Mungu kwamba bwana, sisi mimi na management yangu tumesuggest kwamba tutoe nyimbo hii hapa Seduce Me. Promo zilivyoanza, promo kuposti na kuposti, tukaanza kuposti sasa, ule mwamko wa watu ukawa mkubwa zaidi. Lakini sasa tukutegemea ule mwamko wa watu, yani shauku na nini.
Hamkutegemea response hiyo.
Yeah, kwa hivyo ilivyokuwa kubwa zaidi ikatuogopesha hata sisi, tukasema bwana, hii nyimbo bwana tunatoa, lakini watu kama mbona wamestuka sana hivi, wanataka nyimbo kweli. Umeona? Hii nyimbo itafanya vizuri. Kuna kipindi nilisemaga kwamba kizuri kikikosekana hata kibaya pia kinaonekana kizuri.
Okay, right about now unabonyeza ngoma gani tena ya pili ili baadaye tupate tena time nyingi ya kutosha na Man Water na wewe pia tupate story ya kutosha.
Ngoma nyingine nilikuwa ninaisikia, napenda sana kusikiliza vile vile, ya Lava Lava. Ya Lava Lava nimeipenda sana nyimbo ile, nyimbo yake Bora Tuachane.
Lava Lava ngoma inaitwaje? Eh?
Naipenda sana kimungu.
Lava Lava Tuachane.
Yeah.
Okay, kwa nini unaipenda hiyo ngoma? J1, you got it, huh?
Amenikumbusha, unajua kuna ile Bongo Flava ya zamani ambayo tulikuwa tunaimbaga, kuna Alicom, nakumbuka Alicom, namkumbuka Alicom.
Alikuwa mnamkumbuka?
Wasanii wa zamani wote wanajua kuna style fulani ambazo walikuwa wakifanya, wana twist tu sauti. Napenda jinsi ninavyo twist sauti. Na memba vizuri, imenifurahisha sana ile ngoma.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
So Lava Lava Tuachane, then tunaendeleza mastori mengine kibao na Alikiba, you already know. Na ukiangalia kwenye mitandao matusi yanakuwa ni mengi sana, vitu vinatokea ni vingi sana, mpaka image inaenda kuonekana kwa majirani, kwa ndugu zetu, inakuwa kama sio barida hivi. Ushauri wako tena katika issue hizo za kutukana na tukanana and stuff like that,
Ushauri gani nataka nitoe hapa sasa?
kama kijana influencer, kama kijana mwenye ushawishi mkubwa.
Watu huyo kijana influencer anachambwa sio masiala katika social media. Mimi natukana sana, nimeshazoea, lakini humjui mtu ambaye anakutukana. Kuna watu wanaweza wakawa wamekaa nao hapa hapa, lakini mtu ana account yake labda ameifungua, labda ameiandika sijui kiatu kikubwa, au labda mtu kaandika labda udaku TZ, mara sijui kaandika nini, yani anaweza akakutukana hapo hapo, kumbe uko naye, umeelewa?
Du.
Kwa hivyo huwezi kujua. Mimi naona kama ya mambo kama serikali ilifungua ile TCRA ya kufuatilia haya mambo, wafanye kazi yao. Mimi naona kama bado kazi hazijaanza kufanyika.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow.